Honor estar acá.
Ilikuwa ni utambulisho wa moja ya nyota waliovuta mkwanja mrefu katika dirisha hili la majira ya kiangazi huko barani Ulaya. Sasa baada ya kufungwa kwa dirisha hilo, hii ni orodha ya nyota watano waliosajiliwa kwa bei ghali zaidi katika dirisha hili la majira ya kiangazi. Jina langu ni Isa Suleiman na karibu sana. Namba 5 inashikwa na Mamadou Onana. Ni kiungo mpya wa klabu ya Aston Villa ya nchini Uingereza aliyesinya kandarasi mpya kutoka katika klabu ya Everton ya nchini humo. Ni raia wa Ubelgiji aliyezaliwa jijini Dakar nchini Senegal Agosti 16 mwaka 2001 akiwa na umri wa miaka 23 pekee. Amevuna kitita cha euro milioni 50 katika usajili wake. Tayari amecheza dakika 227 katika michezo mitatu ya EPL msimu huu na kufanikiwa kufunga mabao mawili. Hii imemfanya kufikia idadi ya mabao yake aliyofunga akiwa na Everton msimu uliopita baada ya kucheza michezo 29 ya ligi hiyo. Namba 4 ni Pedro Neto. Ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya Chelsea waliyemnasa kutoka katika klabu ya Wolverhampton Wanderers ya nchini Uingereza. Alifunga mabao mawili na kupiga pasi 9 za usaidizi yaani assist katika michezo 20 ya EPL aliyocheza msimu uliopita akiwa na Wolves. Akiwa na uzi wa The Blues msimu huu, ameambulia kutoa assist moja pekee katika michezo mitatu aliyocheza. Amejivunia dau la euro milioni 51 katika usajili wake. Umri wake ni miaka 24 akiwa ni mzaliwa wa Machi 9 mwaka 2000 na alianza kusakata kabumbu maskani kwao nchini Ureno katika klabu ya Sports Club Braga kabla ya kutimkia Lazio ya nchini Italia. Mzaliwa wa kusini mwa jiji la Paris Saint Marius nchini Ufaransa, Leny Yoro anashika nafasi ya tatu kwa kuwa mchezaji ghali zaidi katika dirisha hili la kiangazi barani Ulaya baada ya mashetani wekundu Manchester United kulazimika kutoa kitita cha euro milioni 52 ili kukamilisha uhamisho wake kutoka katika klabu ya Lille ya nchini Ufaransa. Kiumri bado ni mdogo akiwa na miaka 18 pekee, kwani amezaliwa Novemba 13 mwaka 2005 na United inakuwa klabu yake ya pili katika maisha yake ya soka. Msimu uliopita ulikuwa mzuri sana kwake baada ya kucheza michezo 32 katika ligi kuu nchini Ufaransa maarufu kama Ligi 1, lakini bado hajaonja ladha ya EPL licha ya kushuka dimbani mara tatu msimu huu. Baada ya kumpiga bei aliyekuwa mshambuliaji na nahodha wao dirisha lililopita Harry Kane, klabu ya Tottenham Hotspur ya nchini Uingereza iliamua kuvunja kibubu katika dirisha hili ili kupata mshambuliaji hatari atakayekuja kukata kiu ya mabao klabuni humo. Hii imesababisha Muingereza Dominic Solanke kuwa mchezaji namba 2 aliyesajiliwa kwa mkwanja mrefu barani Ulaya baada ya Spurs kuridhia kutoa euro milioni 55 kwenda kwa AFC Bournemouth. Takwimu za msimu uliopita zilimng'alisha sana star huyo mwenye umri wa miaka 26 baada ya kufunga mabao 19 na asisti 2 licha ya kukosekana katika kikosi cha Uingereza kilichocheza michuano ya Euro nchini Ujerumani. Na namba 1 inamalizwa na Julian Alvarez. Baada ya kunyakua kombe la EPL msimu uliopita akiwa na Manchester City na kombe la dunia 2022 nchini Qatar akiwa na timu ya taifa ya Argentina, Atletico Madrid walikubali kulipa euro milioni 64 kama ada ya uhamisho wake kumpeleka La Liga Santander, huku likifika mpaka dau la euro milioni 80 ukijumuisha na bonasi zake. Umri wake bado unaita akiwa na umri wa miaka 24 kwa kuwa amezaliwa Januari 31 mwaka 2000. Alikuwa chaguo namba 2 la Pep Guardiola baada ya Erling Haaland na alifunga mabao 11 na asisti 9 katika michezo 36 aliyocheza, huku msimu huu akiwa na Diego Simeone katika La Liga Santander amecheza michezo yote minne ya timu yake, lakini bado hajacheka na nyavu. Licha ya sajili hizo ghali, lakini zimeshindwa kufikia sajili kubwa za msimu uliopita kama ile ya Jude Bellingham kutoka Borussia Dortmund ya Ujerumani kwenda Real Madrid ya Hispania, Declan Rice kutoka kwa wagonga nyundo wa London West Ham United kwenda kwa washika mitutu wa London Arsenal ya Mikel Arteta, na hata uhamisho wa nahodha wa Uingereza Harry Kane kutua Bayern Munich akitokea Tottenham Hotspur ya Uingereza. Katika sajili ghali za msimu huu huenda tungeona jina la mchezaji bora namba 3 wa dunia Kylian Mbappe, lakini amehamia Real Madrid kama mchezaji huru akitokea PSG ya Ufaransa baada ya kukataa kuongeza mkataba mpya dirisha lililopita, huku akikataa karibu ya dau la euro milioni 300 ya kutimkia huko nchini Saudi Arabia. Kinachosubiriwa hivi sasa ni dirisha la mwezi Januari. Mimi ni Isa Suleiman na hii ni Bongo FM.